Katika simulizi za Kiswahili. Hapa utapata simulizi nzuri. Hakikisha unabonyeza maneno mekundu subscribe kujiunga pamoja na sisi.
Ni wakati mwingine tena na kukaribisha mtazamaji wangu mpendwa wa hadithi za Kiswahili. Leo tuna simulizi nzuri ya uchawi wa mapenzi. Leo tunaingia katika kijiji cha Mlimani. Jina la simulizi yetu ni Mzimu wa Mlimani na Uchawi wa Mapenzi. Katika kijiji kidogo cha Mlimani kilichozungukwa na milima yenye kuvutia na misitu yenye giza la kushangaza, kulikuwa na amani ambayo ilionekana kuwa ya kudumu. Kijiji hicho kilikuwa kama kivuli cha utulivu, ambapo kila mtu alijua kila mmoja na maisha yalikuwa rahisi na ya moja kwa moja. Lakini chini ya uso wa amani hiyo, kulikuwa na siri ambazo hazikuwa tayari kufunuliwa. Neema, msichana mwenye umri wa miaka 25, alikuwa akiishi katika kijiji hicho pamoja na mama yake, Bi Shija. Neema alikuwa mrembo mwenye sura ya kuvutia na macho yake makubwa yalikuwa na mwanga wa busara na ujasiri. Alikuwa mwenye akili timamu na moyo wa huruma, lakini alikuwa na hamu kubwa ya kujua zaidi kuhusu ulimwengu ulio nje ya mipaka ya Mlimani. Mama yake, Bi Shija, alikuwa mwanamke mwenye nguvu na mwenye hekima. Alikuwa akiwafundisha wanakijiji kuhusu dawa za asili na mambo ya kiroho. Lakini alikuwa na siri kubwa ambayo hakuwa tayari kumwambia Neema. Siri hiyo ilikuwa na uhusiano na baba yake Neema, ambaye alikuwa amefariki miaka mingi iliyopita. Neema alikuwa na rafiki wa karibu, Juma, ambaye alikuwa mwenyeji wa kijiji hicho. Juma alikuwa mwenye uwezo wa kuvutia watu kwa urahisi na alikuwa na moyo wa kuvumilia na ujasiri. Alikuwa akiwa na hamu ya kumwambia Neema kuhusu hisia zake, lakini alikuwa na wasiwasi kuhusu jibu lake. Siku moja, wakati jua lilipokuwa likitua na kivuli cha usiku kikianza kujitokeza, Neema alisikia sauti ya kuvutia kutoka kwenye msitu wa karibu. Sauti hiyo ilikuwa kama wimbo wa kuvutia, uliojaa mwito wa kufanya mtu afanye kitu chochote ili kuisikiliza. Neema alikuwa na hamu ya kufuata sauti hiyo, lakini alijua kuwa msitu ulikuwa na hatari. "Neema, usiende msituni usiku," Bi Shija alimwambia, akimwona binti yake akiwa na mwendo wa kufuata sauti hiyo. "Kuna mambo ambayo hayana heri kwa mtu wa kawaida." Lakini Neema alikuwa na hamu kubwa ya kujua kile kilichomuita. Alijificha na kufuata sauti hiyo hadi katikati ya msitu, ambapo alikutana na mwanamke mzee aliyevaa nguo za kienyeji na kichwa kilichofunikwa na vikoi vya rangi mbalimbali. "Neema, nimekungojea kwa muda mrefu," mwanamke huyo alisema kwa sauti ya kuvutia. "Nina siri ambayo ni muhimu kwa ajili yako." Neema alikuwa na wasiwasi, lakini alijisikia akiwa na hamu ya kujua zaidi. "Nani wewe na unataka nini kwangu?" aliuliza kwa sauti ya kushtuka. Mwanamke huyo alijulikana kama Mama Zawadi, mchawi aliyeishi kwenye msitu. Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo ya kushangaza, lakini pia alikuwa na siri kubwa kuhusu familia ya Neema. "Neema, baba yako hakuwa mtu wa kawaida," Mama Zawadi alisema. "Alikuwa na uwezo wa kiroho na alikuwa akiwajibika kwa kulinda kijiji hiki kutokana na nguvu za giza. Lakini alifariki wakati akijaribu kuzuia mambo makubwa kutokea." Neema alikuwa na mshangao mkubwa. "Kwa nini hakuna aliyeambiwa kuhusu hili?" aliuliza kwa sauti ya kushtuka. "Kwa sababu siri hii ni hatari," Mama Zawadi alijibu. "Lakini sasa wakati umefika wa kufunua ukweli. Unahitaji kujifunza kuhusu uwezo wako wa kiroho kwa sababu kuna hatari kubwa inayokaribia." Neema alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa, hofu na hamu ya kujua zaidi. Alijua kuwa maisha yake yangebadilika kabisa baada ya siku hiyo. Neema alirudi nyumbani akijawa na mawazo mengi. Alikuwa na hamu ya kumwambia mama yake kuhusu kile alichokiona na kusikia, lakini alijua kuwa hiyo haingekuwa rahisi. Bi Shija alikuwa na siri nyingi na Neema alikuwa na wasiwasi kuhusu jinsi mama yake angejibu. "Neema, ulikuwa wapi?" Bi Shija aliuliza akimwona binti yake akirudi nyumbani usiku. "Nimekuwa nikikuhofia.
Neema alimwambia mama yake kuhusu kukutana kwake na Mama Zawadi na kuhusu siri aliyofunuliwa. Bi Shija alikuwa na mshangao mkubwa, lakini pia alionekana kuwa na hofu. Neema, nilijua kuwa siku moja utagundua ukweli, Bi Shija alisema kwa sauti ya kushtuka. Lakini nilitumai kuwa hiyo haingetokea hivi karibuni. Neema alikuwa na hamu ya kujua zaidi. Mama, kwa nini hukuniambia kuhusu baba yangu na kuhusu uwezo wangu wa kiroho? Bi Shija alikuwa na machozi machoni. Neema, nilikuwa nikijaribu kukulinda. Uwezo wako wa kiroho ni mzuri, lakini pia unaweza kuwa hatari. Baba yako alifariki wakati akijaribu kutumia uwezo wake kwa njia isiyofaa. Neema alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa na hofu. Alijua kuwa alikuwa na wajibu wa kujifunza kuhusu uwezo wake, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu hatari zinazowakabili. Lakini mama, ninawezaje kujifunza kuhusu uwezo wangu? Neema aliuliza. Nina hitaji ya kujua zaidi. Bi Shija alikuwa na machozi machoni. Neema, kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ni mwanamke aliyeishi kwenye msitu wa karibu na ana ujuzi wa kiroho. Anaweza kukufundisha kuhusu uwezo wako. Neema alijua kuwa mama yake alikuwa akimrejelea Mama Zawadi. Alikuwa na hamu ya kumwona tena, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu kile alichoweza kujifunza. Lakini mama, je, hiyo ni salama? Neema aliuliza. Ninasikia kuwa Mama Zawadi ni mchawi na anaweza kuwa na nia mbaya. Bi Shija alikuwa na machozi machoni. Neema, Mama Zawadi ni mtu mwenye busara na mwenye ujuzi. Anaweza kukusaidia, lakini unahitaji kuwa makini. Uwezo wako wa kiroho ni mzuri, lakini pia unaweza kuwa hatari ikiwa hautatumiwa kwa njia sahihi. Neema alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa, hofu na hamu ya kujua zaidi. Alijua kuwa alikuwa na wajibu wa kujifunza kuhusu uwezo wake, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu hatari zinazowakabili. Neema aliamua kufuata ushauri wa mama yake na kumwona Mama Zawadi tena. Alijua kuwa hii ingekuwa safari ya kujifunza, lakini pia ingekuwa na changamoto nyingi. Alipofika kwenye msitu, alikutana na Mama Zawadi ambaye alikuwa amemngojea. Neema, nimejua kuwa utakuja, Mama Zawadi alisema kwa sauti ya kuvutia. Tuna safari ndefu mbele yetu. Neema alikuwa na hamu ya kujua zaidi. Ninawezaje kujifunza kuhusu uwezo wangu? Aliuliza. Mama Zawadi alikuwa na macho makini. Neema, uwezo wako wa kiroho ni kama mto mkubwa. Unaweza kuwa na nguvu kubwa, lakini pia unaweza kuwa hatari ikiwa hautatumiwa kwa njia sahihi. Unahitaji kujifunza kuhusu mizizi ya uwezo wako na jinsi ya kutumia nguvu zako kwa njia sahihi. Neema alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa, hofu na hamu ya kujua zaidi. Alijua kuwa alikuwa na wajibu wa kujifunza kuhusu uwezo wake, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu hatari zinazowakabili. Mama Zawadi alimwambia Neema kuhusu mizizi ya uwezo wake wa kiroho na jinsi ya kutumia nguvu zake kwa njia sahihi. Alimfundisha kuhusu mambo ya kiroho na jinsi ya kutumia dawa za asili kwa ajili ya uponyaji. Neema alikuwa na hamu ya kujifunza zaidi, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu kile alichoweza kujifunza. Alijua kuwa hii ingekuwa safari ndefu, lakini pia ingekuwa na changamoto nyingi. Wakati Neema alipokuwa akijifunza kuhusu uwezo wake wa kiroho, alikuwa na changamoto nyingi. Alikuwa na wasiwasi kuhusu kile alichoweza kujifunza, lakini pia alikuwa na hamu ya kujua zaidi. Juma, rafiki yake wa karibu, alikuwa na hamu ya kumwambia Neema kuhusu hisia zake. Alikuwa na wasiwasi kuhusu jinsi Neema angejibu, lakini pia alikuwa na hamu ya kujua kama angeweza kushirikiana naye kwenye safari yake ya kujifunza. Neema, nina kitu cha kukwambia, Juma alisema kwa sauti ya kushtuka. Nimekuwa na hisia hizi kwa muda mrefu na nina hamu ya kujua kama ungeweza kushirikiana nami kwenye safari yako. Neema alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa, hofu na hamu ya kujua zaidi. Alijua kuwa Juma alikuwa rafiki wa karibu, lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu kile alichoweza kujifunza.
Juma, ninafurahi kuwa unataka kushirikiana nami, Neema alisema kwa sauti ya kushtuka. Lakini nina wasiwasi kuhusu kile tunachoweza kukabiliana nalo. Juma alikuwa na macho makini. Neema, ninaweza kukusaidia. Nina ujuzi wa kiroho na ninaweza kukusaidia kujifunza kuhusu uwezo wako. Neema alikuwa na hamu ya kujua zaidi. Alijua kuwa hii ingekuwa safari ndefu, lakini pia ingekuwa na changamoto nyingi. Baada ya muda mrefu wa kujifunza na kukabiliana na changamoto nyingi, Neema alikuwa amejifunza kuhusu uwezo wake wa kiroho. Alikuwa na ujuzi wa kutumia nguvu zake kwa njia sahihi na alikuwa na uwezo wa kukabiliana na hatari zinazowakabili. Juma alikuwa amemsaidia kwenye safari yake na alikuwa na hamu ya kujua zaidi kuhusu uwezo wake wa kiroho. Alikuwa na mchanganyiko wa hisia za kushangaa, hofu na hamu ya kujua zaidi. Neema alijua kuwa hii ilikuwa mwanzo wa safari yake ya kujifunza, lakini pia alikuwa na hamu ya kujua zaidi kuhusu uwezo wake wa kiroho. Alijua kuwa hii ingekuwa safari ndefu, lakini pia ingekuwa na changamoto nyingi. Simulizi hii inaonyesha safari ya Neema, msichana aliyejifunza kuhusu uwezo wake wa kiroho na kukabiliana na changamoto nyingi. Pia inaonyesha mapenzi yake na Juma na jinsi walivyoshirikiana kwenye safari yao ya kujifunza. Simulizi hii ina mafunzo mengi kuhusu ujasiri, uaminifu na jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha. Mtazamaji wangu, hadithi hii imetuonyesha jinsi watu wanavyoweza kuamini yasiyowezekana. Hapa ndipo tunaishia kwa leo. Mwisho wa simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi mpya na nzuri sana. Ili kuwa mwanafamilia wa Hadithi za Kiswahili chaneli, hakikisha unajiunga nami kwa kusubscribe na ubonyeze ile alama ya kengele ili usipitwe na simulizi nzuri hapa hapa. Like video hii, share kwa marafiki na tuandikie komenti hapo chini ukiniambia maoni yako. Pia nashukuru kwa wewe mtazamaji kwa sapoti yako ya kutazama video zangu. Uwe na wakati mwema.